Geukia masala ya elimu sasa, ni rasmi kwamba hakuna mzazi au mtu yeyote atakayeruhusiwa kuingia shuleni muhula huu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema hatua hiyo inatokana na kwamba muhula huu ni wa mtihani wa kitaifa. Aidha, wanafunzi kote nchini wanaendelea kuripoti shuleni kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Members of the Fourth Estate.
Baada ya saa 4 za kikao kilichowahusisha mawaziri wane, Profesa Magoha wa elimu, Farida Karoney wa ardhi, Mucheru wa teknolojia na Waziri Macharia wa uchukuzi pamoja na wanahabari kuhusiana na swala zito la shule kufunguliwa na masomo kurejelewa katika kipindi cha COVID-19, waziri wa elimu alikuwa mwepesi kuweka wazi sababu za kutowaruhusu wazazi na hata wanahabari kuingia katika shule nchini kipindi hiki.
I want to persuade you, ladies and gentlemen, that you will most kindly keep away from schools. Not completely, because I have a team out there. There are people in Mombasa, there are people in Turkana, there are people in Wajir as we speak, and they have capacity to carry the media into schools so that they are your chaperones. This is because the examination matter is a very serious matter. Let us not forget that only 4 years ago, our examination issues were in shambles. And now that our children are going to be doing exams in less than 8 weeks, who has singled out the media? We have said nobody goes to school, including parents, including archbishops.
Suala la jinsi wanafunzi wataendelea kusoma bila athari ya kuambukizwa virusi vya COVID-19 likichipuka, ambapo mawaziri hapa walionekana kutaja hatua zinazopigwa kuzuia maambukizi.
Having consultative meeting actually between Health Ministry, because this is a health issue, and also Education Ministry, to make sure they can, especially Health Ministry, can provide guidance in collaboration with the Ministry of Education. And for us, we shall basically facilitate those protocols which will be agreed upon.
Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi akikiri kwamba utafiti tayari umeonyesha kwamba watoto kati ya miaka 5 na 19 ambao ndio wengi shuleni wana asilimia finyu sana kuathirika na COVID-19, ila akionya kwamba wana uwezo mkubwa wa kusambaza virusi vya korona kwa wazazi na jamii.
Who have kidney issues, diabetes. We've been able to, one, engage with our schools to be able to have that database. So having a chronic condition registry of children across the different schools, that's one of the key interventions we're putting in place.
Mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini Daktari Nancy Macharia akielezea mikakati iliyowekwa kuwakinga walimu kutokana na COVID-19, ikiwa ni pamoja na kuwapa ushauri wa kiakili walimu wanaoathirika na COVID-19.
We are training and supporting the guidance and counseling teachers who will then and who are then being trained by professionals in psychosocial issues. And these are the teachers now who will then go and take care of the learners and the teachers in the schools who may have issues.
Wanafunzi wanaendelea kuwasili shuleni, zoezi linalotarajia kukamilika mwishoni mwa wiki hii. Mbali na mikakati tofauti inayoonekana kutiwa kwa jumla na serikali, Waziri Magoha anasisitiza hakuna mzazi au mtu yeyote ataruhusiwa kuingia shuleni muhula huu kutokana na mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kufanyika mwezi Machi. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.